Mke wangu, mke wangu, mbona uko bize sana na simu? Mimi nimerudi muda mrefu hapa, nimekaa hapa, una habari na mimi, hata kunisalimia hamna. Hujui nilikotoka, nimetoka vipi, nimepatwa na nini, wewe hujui. Uko bize tu na kucheka na simu.
Mume wangu, mimi hapa napata taarifa hapa, huwezi amini. Shangazi Shani, si unafahamu? Ananipa taarifa mama mdogo Mwajuma kaenda chooni kuoga maji muda si mrefu, ametoka kula chakula, ameenda kuoga maji kaanguka. Hapa anavyokuambia yuko hospitali, hali yake si mzuri. Ndio hapa ananipa hii taarifa hapa, ndo nasoma meseji hapa, kama ndio ishavurugwa tena. Mume wangu, nisamehe tu kwa hili.
Sasa shangazi, namba yangu mimi si anayo, kwa nini asinipigie mimi kwanza?
Namba yako anayo mume wangu, mambo ya kufadhaika, si unaelewa tukio kubwa hili, mtu kadondoka chooni, katoka hapo kwenye kula muda huu kaanguka ghafla. Kwa hiyo niliongea naye masaa mawili yaliyopita, kwa hiyo alivyoshika simu hivyo, kwa kuwa namba yangu ipo rahisi, kanipa mimi taarifa. Kwa hiyo mimi kwa maliza hapa nikupewe taarifa.
Mimi kama nani mke wangu nyumbani hapa?
Ni mume wangu.
Sasa wewe ulikuwa unachati na shangazi yako?
Ndiyo shangazi, huyu shangazi Shani sio huyu, sio shangazi Shani.
Haya, mpigie. Mpigie tupate taarifa zao kwa ulivyokuwa hospitali.
Mume wangu uniamini. Mume wangu, kwa nini uniamini?
Mpigie shangazi yako tupate taarifa za hospitali.
Mimi naweza kukudanganya kweli? Yaani mume wangu unashindwa kuniamini?
Hivi unanielewa?
Tangu lini nakuniamini? Namba yenyewe sana. Mambo ya hospitali kwa mtandao unavyosumbua. Yaani kule mume wangu kule mtandao unasumbua.
Si umetoka kuchati naye sasa hivi? Ngoja.
Sasa yupo mambo ya mtandao.
Si umetoka, subiri kwanza. Wewe si umetoka kuchati naye sasa hivi?
Nimechati naye mtandao.
Haya, mpigie.
Kwani sio unampigia nimekataa.
Haya, mpigie haraka.
Sasa mtandao tunasumbua. Kwa mtandao unasumbua. Mlango wenyewe ya shida mwenyewe nikiendaga nataka kama
Halo baby, vipi?
Shangazi. Meseji nimeiona ya mgonjwa.
Uko wapi?
Huyo ndo shangazi yako?
Kwa mjomba au shangazi?
Mbona sikuelewi hapa makelele kelele?
Ngoja kwanza, huyo unaongea naye ndo shangazi yako?
Hii nahisi simu kampa mjomba. So unajua mambo ya mkoani sana, tukio likitokea mjomba nani wote wanakuwa hospitali. Na hisi shangazi kafadhaika, anafuatilia mambo ya kadi huyu kampa mjomba na hisi ndio maana ni mume wangu.
Hivi mke wangu, mimi kama nani nyumbani? Sasa kwa hiyo mimi natoka asubuhi naenda kazini, ujue nilipotoka huko nilipata na nini, nilipata na shida gani.
Sasa
Yaani mimi nakaa naumiza kichwa, wewe ule uvae, yaani kila kitu naumiza kichwa mimi. Hivi unakosa nini mke wangu nyumbani hapa?
mume wangu, kuna siku ambayo umefika anafanya haya matukio kweli. Lini ambayo nimefanya?
Piga simu hapo.
So nimempigia huyu kampa mjomba huyu, shangazi tutakuwa anafuatilia mambo ya kadi.
Sasa ngoja nisikilize. Nisikilize vizuri.
Huyu itakuwa kampa mjomba huyu mume wangu simu.
Ngoja.
Huyu ndio shangazi yangu, ndio
Wewe si shangazi yako? Shangazi yako. Sasa nisikilize. Kwa usalama wako mpigie.
mimi nampigia, ila huyu nahisi huyu
Mpigie huyo. Ah. Bora tuchanganyane sasa hivi.
mjomba.
Ah.
Huyo shangazi hapo yupo anakuuliza.
Yaani mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako, unaletea masiara.
Halo. Shangazi hapo yu.
Nisikilize. Nisikilize vizuri.
Shangazi hivyo ungempa simu.
Wewe. Huyo shangazi yako. Sasa nisikilize. Huyo sio shangazi yako. Kwa usalama wako muite aje.
Simu.
Wewe. Sitaki masiara na wewe.
Simu kampa mjomba
Mpigie aje hapa. Yaani mke wangu mimi nahangaika kwenda kutafuta huko na naumia huko na nikuletee ule unaleta mimi masiara. Wewe, hebu mpigie. Mpigie chapo mwambie aje hapa. Mke wangu unakosa nini?
Poa vipi? Poa, wapi? Mume wangu hapa kashaondoka hapa sasa hivi. Kaondoka hivi. Kuongea binafsi mpenzi wangu nimekumisi. Unaje? Tangu wiki ile. Kweli kaondoka muda si mrefu. Unaona wewe. Njoo bana, so ukifika hapo utaniambia hapo mlangoni hapo fasta. Mambo yenyewe anaweza kasahau kitu hapa karudi tena. Jitahidi fasta, ukifika hapo niambie. Haya poa.
Sasa nisikilize. Namsubiria niko ndani.
Hapo akisema
Ya basi mimi napenda lakini mpenzi wewe na Vipi mwanangu? Fresh, mshi nasemaje? Kama kawaida mwanangu, sema da mwanangu nina majanga hapa mwanangu, naenda mpaka na vurugu. Da, kuna mtu inabidi tuje tu, kuna mtu kajipendekeza hapo, inabidi tuje tufanye mazingira hapa. Chapu tena ni, yaani kila kitu kiko sawa. Ah, poa chapu. Haya.
Eh? Upo? Eh? Unajua mimi nguvu zangu kidogo kidogo nipotee huko. Mimi sasa hivi nimehamia Gongo la Mboto.
Kumbe.
Nimehamia Gongo la Mboto. Kwa hiyo muonekano wangu wa jamani nimekiona siku moja kile cheusi cheusi. Sema umependeza nywele nini? Pendeza kweli. Wow. Asema za kumefanya hivi nasikia raha. Unaona? Nasikia raha sana. Ambie mtoto wa kike. Lakini nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi keki. Enjoy. Yaani una mahaba wewe. Una mahaba sana yani. Ambie. Mimi bwana kama mimi kama uwanja na moja.
Mkango ndo shangazi yako hiyo. Endelea yako.
Sawa.
Shikamoo na.
Poa wewe. Watu chukulia poa si kabisa huko.
Hamna jamani, hamna jamani bwana.
Leo tumekunasa.
Masiala. Wewe.
Hamna jamani bwana.
Oya wewe.
Mimi mwenzenu bwana, mwenzenu mnalea bwana.
Tumekunasa. Mbona chukulia poa usio? Unachukulia poa? Eh? Oa, leo tumzimishe hapa, leo tumzimishe.